Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu tena kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo amenipa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya rehema zake. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemis. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania, mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko dunia nzima. Nasema wote barikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo napenda niende nikatoe ujumbe ambao Mungu amenipa. Naenda kuzungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima. Kuna ujumbe ambayo Mungu alikuwa amenipa, ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024 kwamba Gwajima umeisha kiroho. Umeisha kiroho na hautakaa tena uinuke. Hautakaa tena uinuke sababu umeingia kwenye siasa na huwezi kumtumikia mabwana wawili. Kitabu ile cha Mathayo 6 mstari ile wa 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, huwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kumtumikia Mungu na siasa. Huwezi kumtumikia Samia au CCM au serikali yake au serikali ya Tanzania na Mungu. Lazima umchukie moja, aidha Mungu au serikali au CCM. Hauwezi kuwapenda wote, lazima umchukie moja. Kwa hiyo hapo umeisha kiroho, utabaki tu kama ndoto. Wewe sio, hautakuwa na ile nguvu za zamani ambazo walikuwa dunia wanatambua. Yaani utabaki tu kama ndoto, utabaki tu, utakuwa unaota ndoto kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini ile nguvu haipo, utabaki tu historia. Kwa sababu umeingia kwenye siasa na ukaacha kufanya kazi ambayo Mungu alikuagiza. Kwa hiyo nimeagizwa leo nije nisungumze, nikwambie kwamba mwisho wako wa utumishi umefika. Unaweza tu ukawa kwenye siasa nini hapo, lakini kwenye utumishi zile nguvu za Mungu zimeisha. Zile nguvu za Mungu za kuwarejesha watu walioibiwa zimeisha, sababu huwezi kumtumikia Mungu na mali. Anasema utampenda huyu na kumchukia huyu. Kwa hiyo sikia ujumbe huu siku ya leo ambayo Mungu amenipa niweze kusema na wewe na watu wote ambao wanaelewa hilo na viongozi wengine ambao wanaingia kwenye siasa kujichanganya, wa mara wako kwenye makazi ya Mungu, wako kwenye siasa. Sikia neno hili, acheni kujichanganya. Huwezi kumtumikia Mungu na mali, kwa sababu mtu anapoingia kwenye mambo ya siasa ni masilahi, ni masilahi. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.